Hello, mambo vipi? Reggie hapa. So watu wengi wako dilema, wengi hawaelewi aende chuo, I mean chuo kikuu kama UDSM wanatoa faculty ya filamu pamoja na mambo ya picha, video, wengine wanasoma journalism, wanaelewa kutumia kamera kufanya nini. So kuna watu wengi wanajiuliza waende njia ya kusoma form 6, I mean njia ya kwenda chuo kikuu cha serikali kama inavyoenda, ama wengine wanajiuliza wajifunze mtaani ama waende college, au wengine wanaweza tu wajifunze mtandaoni. So njia gani ni sahihi kwa mtu anayetaka kufanya mambo ya art, mambo ya kupiga picha, kushuti ama vitu vyote vinavyohusiana na mambo ya kamera? So wapi ni sehemu sahihi ya mtu kujifunza? So leo tutaenda kudiscuss na kujua ni sehemu gani ni sahihi mtu unaweza kutumia na ukaweza kujifunza, ama ni sehemu gani sahihi uweza kuelewa haya mambo ya filamu ama mambo ya picha kwa kiurahisi sana. Okay, so kwanza na sehemu ya kwanza, kutokana na familia zetu nyingi za Kiafrika, tuanze na mambo ya elimu, kwa sababu wazazi wetu wengi wanaamini sana kwenye mambo ya elimu. Japo kwa kusema ukweli, watu wengi wenye passion, wenye moyo wa kufanya filamu kwenye upande wa elimu hawapo vizuri sana, ama hawazingatii sana mambo ya elimu, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaofanya mambo ya filamu, mambo ya photography bila support ya wazazi ama support ya watu wengine, ni watu ambao wanakuwa kwenye frustration sana, ni watu ambao wanakuwa na mawazo, ni watu ambao wanakuwa yani, unajua uwanja wa creativity ni uwanja ambao unahitaji sana akili, unahitaji ufikirie, ubunifu. So imagine upo kwenye kufikiria lakini huna kodi, huna hela ya kula, huna. Kwa hiyo ni watu ambao wanapitia mazingira magumu, lakini wana make sure vitu vina happen, wana make sure mambo yanatokea. So ni mmoja kati ya watu ambao nakuwa na waheshimu sana, watu wa creativity ambao wengi wanakuwa bado na maisha magumu. Yani kwa creativity, kwa mambo ya filamu na picha ni issue ambayo ni ya kustruggle sana kwa watu wengi. Naelewa, especially watu wenye passion, watu wenye yani mtu anataka kitu kitokee. Kuna watu wanataka kitu kitokee, then kuna wengine, sio wote tumefanana, lakini wale wenye talent kubwa sana naamini ni watu ambao wana struggle sana kwenye mambo ya financial. So asilimia kubwa wengine wanapata support kutoka kwa ndugu. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza kaona labda umeng'ang'ania, wengine wanakupa support, wanakununulia vifaa, wanafanya nini, then bad enough vifaa vinashindwa kurudisha hela. So kuna watu wengi wameingia kwenye trap kama hizo. So leo tutaenda kuangalia, tutaenda kujifunza. So na kuna watu wengine ambao wenyewe kila kitu kimenyooka. So unakuta labda ni mdada, sana sana wanakuwa wanawake, vitu vimenyooka, yani support anayo, vifaa navyo, akitaka timu imenyooka na michongo anaipata. So unakuta ni kadada fulani kana michongo yake imenyooka, akitaka nini na anaaminika na makampuni sio nini, lakini sasa yeye hata hafanyi chochote, unakuta hata hashuti, harekodi, hashiki chochote, lakini yeye ndo ana michongo. Na unakuta ni mtu ambaye labda sijui nisemaje, yani hana struggle, ni njia yake, yani hana historia kama wengine wamepita njia, wamejifunza manini, wengine wameona PC za watu wanatumia kujifunza kuedit, wengine hawana kamera wanazima kamera za watu wanaharibu. Yani kuna njia fulani ma creative wanakuwa wanapita ambazo kwa watu wengine naona sasa kila mtu ana njia yake ya kufika, lakini ili uweze kupata knowledge, ili uweze kuelewa mambo ya editing, mambo ya photography, mambo ya video, so ni njia gani ambayo ni sahihi? Je, kwenda kusoma shule za kawaida ama kusoma mtaani? So na tumesema tunaanza na kwenye kusoma. So faida gani kwenye issue ya kusoma? So kwa nilichogundua kwa Tanzania, kusomea mambo ya filamu ni bei rahisi sana kukompea na nchi zingine. Sasa sijajua ni kwa nini, lakini pia nina baadhi ya wanafunzi ambao walisoma, wengine wameshamaliza, na rafiki yangu mmoja amesoma mambo ya sound UDSM pale, faculty sijui ni ya arts and nini, arts sijui and creative. Then kuna wengine wanasoma television and TV program, yeah, kitu kama hicho. So baadhi ya watu naoongea nao kuhusiana na, sisemi wafundishaji ama nauliza tu, najaribu kuongea nao kutokana na elimu inayotolewa pale, asilimia kubwa inakuwa sio ile ya tuseme practical sana, ambayo ina vitu vingi ambavyo mtu tunakutana navyo kama tunako mtaani. Ni yule wa kusoma tu ili kufaulu. Unajua elimu ya darasani ile ya kusoma kujaza manini. So asilimia kubwa ya watu pale wanaosoma wanafaulu, lakini ni watu ambao hawaelewi sana kamera. Mtu anaweza kamaliza pale ana degree lakini hajui kutumia, hajui.
Modes zingine, amesha cram mode ni manual tu, kama vitu ninavyoongeaga hapa. Kuna watu wengine wananicheka, lakini natamani tuwe na tusiwe na akili mgando, yani akili yetu isigande sehemu moja, yani sio wale watu wa kukremisha kwamba usitumie mode zingine, tumia manual tu. Yani sitaki akili zetu ziwe hivyo, nataka ujue kwamba waliotengeneza hizi kamera hawakukosea. Yani kuwa free kutumia vitu vimewekwa kwa sababu, kwa purpose. Hata mtu akwambia eti ISO isizidi 1000, no, unaweza ukatengeneza story na ISO ya 3000, ya 2000. Kuna kitu unaweza ukakitengeneza kutokana na ile ISO ya 3000, hawajakosea kuweka pale. Kwa hiyo ni watu tu kujua, natamani yani sijui nisemeje. So ile creative mind ambayo itafanya watu tutengeneze watu ambao ni wazuri haipo mara nyingi sana, inakuwa haipo shuleni. Hiyo ni ukweli tu. Yaani mara nyingi inakuwa haipo shuleni. Watu wengi wanaoenda shuleni ni wale watu ambao wengine ni wamejikuta tu wanaenda, lakini wengi walioko mtaani ndio watu wenye passion. So kwa kwenda kusomea, mimi naona kwa Tanzania ni rahisi sana kusomea, kwa sababu according naongelea ni rahisi kutokana na upande wa bei kwenye issue ya price, yani kwenye kuongelea hela, kusomea mambo ya filamu ni rahisi sana, lakini disadvantage ni moja, hautatoka ukiwa umekamilika, kwa sababu hautakutana na life challenges, hautakutana na bosi ya kusumbua kwambia bana umepiga picha mbaya, umeharibu, hicho hautakutana nacho. Kule wanakujaji kwa mitihani, wanakujaji kwa coursework sijui nini, so vitu kama hivyo. Vitu ambavyo kwa huku mtaani, kwa mtu anayejifunza mtaani haiwezi kuwa sawa na wewe, kwa sababu mtu anayejifunza huku ataenda kufanya kazi za watu, ataharibu, atazinguliwa, atadaiwa, atafanyaje, atachukua kamera mtu akafanye kazi, atakuta na matatizo, atajua jinsi ya kufix ili mradi tu siku ziende. Kwa hiyo kwa issue ya price, kusoma chuo ni very simple, bei sio kubwa. Kuna vyuo ukienda nchi kama Marekani ama nchi kama India, nchi zilizoendelea, unajua kinachotukwamisha pia sisi Tanzania ni issue ya online business. Tungeweza kufanya online business hizi movie zetu, filamu zikaweza kuenda, yani ziwe zinauzika mtandaoni, tungekuwa tuna changes kubwa, tungekuwa tuna watu wengi wanaokuwa inspired, wanaweza kuuza movie, wanaweza kushoot movie, tunapata hela nzuri, kwa sababu hela inayopatikana kwenye mambo ya media ni hela ambayo hailingani. Yani haiwezekani tuone uzito kununua kamera ya dola 3000, dola 4000, unaona kama ni hela nyingi, kwa sababu una uhakika hata ufanye kazi kiasi gani hiyo hela haiwezi kurudi. Yani unaona kama ni hela nyingi sana kurudisha kwa wakati ni kitu cha kawaida. Yani ni jambo la ajabu sana. Ukiangalia bajeti za wedding, bajeti za nini, ni bajeti za ajabu sana kwa watu wa video, watu wa picha. Ni bajeti ndogo sana, haziendani kabisa na bei ya industry ya mambo ya wedding dunia nzima, haziendani kabisa. Ni Bongo tuna bei za mchongo sana, ziko chini. So kwenye mambo ya filamu, mambo ya wedding, bado vitu price ziko chini sana, haziendani na equipment tunazokuwa tunazimiliki. So hiyo pia ni challenge kubwa. Kwa hiyo kibongobongo elimu iko chini sana, price ni ndogo. Kwa hiyo nadhani pia ni opportunity kwa mtu anayetamani kusoma, kwa sababu bei ni ya kawaida sana kusomea mambo ya filamu na kupata cheti. Yani bei ni ya kawaida sana, sio kama nchi zingine zilizoendelea kwenye mambo ya filamu. Nchi kama India ni bei sana, ni katika kozi za bei ni hiyo filamu. Nchi kama Marekani ukitaka usome kozi ya bei ghali kasome filamu. Ni nchi ambazo filamu ziko juu sana, lakini ni vitu ambavyo vina market. Yani ukisoma filamu una uhakika wa kupata ajira. So hiyo ndio challenge kibongo, lakini pia ni advantage kwa upande mwingine. Hatuwezi kusema sasa changamoto kubwa inakuja kwenye unataka ukasome filamu Tanzania, kwenda chuo kikuu unahitaji nini? So nilijaribu pia mwenyewe kuapply, lakini kuna kipindi nikakata tamaa, kwa sababu natakiwa kujilipia ada, natakiwa nijilipie ada mwenyewe, na nataka kutafuta mchongo, natakiwa nitafute mchongo mwenyewe. Sio hela kubwa, ni kama milioni 1 au 900,000 kwa mwaka, ni hela ndogo, unaweza kila mtu akailipia. So kuhudhuria sasa, unafanya michongo yako na wewe unahudhuria darasani. So hapo ndo ikawaje kuwa challenge kwa mimi. Lakini wanachohitaji, wanahitaji tu D2 za advance, na wanahitaji D2 tu za advance, then hizo principal pass za advance, then unakuwa umequalify kuingia kusoma faculty ya filamu na TV production. Hiyo ndo naijua ni D2. Lakini kwenye journalism, mambo ya uandishi wa habari, na yenyewe nadhani unaweza kupiga certificate ama diploma, ukaanza certificate, nadhani ni huu umefaulu tu form 4 then ukaingia. Sasa mchakato wa kuanza form 1 mpaka form 4 umalize, then uje usome diploma au ya journalism, mambo ya uandishi wa habari. Sasa ukishaanza kusoma mambo ya uandishi wa habari, Tunajua mwisho wako. So, ukishasoma mambo ya uandishi wa habari tunajua kabisa utakapokuja kuishia kwamba utakuja kuwa aidha mwandishi wa habari ama utakuja kuwa mshutiji wa kwenye hizo media, yani utaajiriwa na vyombo vya habari. So soko lako kimtaani mtaani ama kwenye mambo ya filamu, kwenye mambo ya picha kidogo linakuwa halipo. Kwa hiyo ni mtu utakuwa unategemea ajira za serikali ama ajira za watu binafsi. Lakini ukisema upite njia nyingine, mambo ya hivyo hivyo ni the same tu. Yani watu wengi wanaomaliza vyuo vikuu ama wapi, ajira zao zinakuja kutegemea wanataka waajiriwe serikalini kutokana na elimu, system ya elimu ilivyokutengeneza. Imekutengeneza wewe utengenezwe kama mfanyakazi uje uajiriwe sehemu fulani. Ndio system ya elimu shida yake sasa inapokuja kuwa hapo. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wengi wanaosoma na kufaulu vizuri kwenye mambo haya wanataka waje waajiriwe serikalini au waje waajiriwe sehemu fulani. So wengi nadhani ndo wanakuja kuwa hawa sijui wanahitaji human, ni maafisa nini ambao wanahusika na Instagram, sijui manini za baadhi ya sehemu za serikali, sijui wanaitwaje, sijui nimesahau jina lao kidogo, sijui human resource, I don't know, kitu kama hicho. Human resource ndio HR jamani, I don't know. So wale watu wanaohusika na mambo ya hayo, wengine wanaita IT japo sio IT. So hivyo wale watu wanaohusika na kuconnect na jamii ama kupost post chochote Instagram, waandishi wa habari wale wa kampuni fulani, wasemaji sijui nini hivyo, kitu kama hicho. So hiyo imekuwa ni challenge kubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu mtu anayemaliza chuo anategemea akaajiriwe na serikali, kwa hiyo ndo wanakuja kuwa watu wa hivyo, wale watu si wa kupost Instagram, si waongee nini. Kwa hiyo kampuni fulani ina mtu wake labda wa kupost sijui chochote, sijui kufanyaje, waandishi wa habari wale wa mchongo wa kampuni fulani. Kwa hiyo yeye habari zozote, mambo ya habari, si mambo ya nini, yeye ndo anahusika kwenda kusema na kutoa. Kwa hiyo system ya chuo inatengeneza sana watu ambao ni tegemezi, kutokana, si walaumu, lakini ni kutokana na system ya tulivyokaa, system ilivyokaa ya elimu inatengeneza watu tegemezi kwamba wanategemea wao waje waajiriwe. Sasa hiyo ndio disadvantage moja, lakini pia kwenye issue ya price ni advantage. Kama mtu anataka zako gamba lakini uje ufanye struggle mtaani, so it's okay, nenda chuo. Then unaweza ukafanya vyote, ukaenda chuo na ukawa unapambana mtaani, mambo ya filamu, mambo ya nini. Okay. Lakini pointi ya pili, unasoma ili nini? Yaani kipi kinakufanya usome? Unasoma ili upate cheti ama unasoma ili uajiriwe serikalini ama unasoma ili upate, kwa sababu issue za creativity zinahitaji ubongo wenye kufikiri, kufanya vitu vya creative. Kwa mfano mambo ya filamu, mambo ya movie yanahitaji ubunifu, yanahitaji vitu vizuri, ni creative mind, ni art, mambo ya artist ya. So artist inahitaji ubunifu. Je, unaenda chuo kuongeza ubunifu? Kweli chuo kinaongeza ubunifu, kinakupa hiyo creative mind, ama ni kitu ambacho mtu yeyote anakuwa nacho anakipata? Artist mzuri ni aliyesoma chuo ama ni artist mzuri ni mtu ambaye mtu yeyote anaweza kawa artist mzuri? Kwamba chuo ni lazima upitie ili uwe artist mzuri. Na mambo ya creativity sidhani kama inahitaji chuani, sio kitu cha muhimu kwenda chuo kama mambo ya creativity, yani ubunifu binafsi, mtu kuwa na creative mind sio lazima uende chuo. Japo kuna wengine wanaenda chuo ili kuwa na creative, sidhani kama inawezekana. Yani kwa mfano wewe ni mwimbaji mzuri, tukisema arts, mambo ya art, wewe ni mwimbaji mzuri, unaweza ukaenda chuo ili kufundishwa kuimba, lakini kutengeneza mziki mzuri, kuandika mashairi mazuri, sidhani kama unaenda chuo kufundishwa hivyo vitu. Utafundishwa tu mashairi yanaandikwaje na nini, lakini ile creativity, kufanya ile kitu kiwe kizuri, yani na kwenye filamu the same, hakuhitaji sana chuo. Yani hivyo vitu havihitaji sana chuo, ni creativity ni uwanja mpana sana. Sidhani kama kuna umuhimu wa kusoma chuo ili uwe na creative mind, kwa sababu hatujawahi kuona product ya hivyo, yani hatujawahi kuona product iliyotoka chuo. Asilimia kubwa ya watu mnaowajua maarufu Tanzania wanaofanya mambo ya filamu, mambo ya music video, ambao ndo music video wengi ndo famous Tanzania. Kwenye filamu bado hailipi kivile kama kwenye music video. Kwa hiyo kwenye filamu, walioko kwenye filamu asilimia kubwa wengi hawajasoma chuo, wamekimbia hivyo vitu. Labda kama sasa hivi waamue kujiendeleza. Unajua kuna wengine wameshapata, kama waandishi wa habari wengi tunaona wamechukuliwa na talent, then ndo wanaenda kuongezea elimu. So kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wengi wamechukuliwa na talent waandishi wa habari, then wanaenda kuongezea sasa elimu ili wapate cheti, lakini wameshapata ajira kutokana na talenti zao. Kwa hiyo talenti ziko mtaani nyingi, ila sasa kwenda kupata lile gamba ndo mtu anaenda anaongezea, lakini tayari ana ajira ya kudumu. Sasa hiyo ndio challenge kubwa kwa watu wanaosoma na watu wa mtaani. So kwenye issue pia ya kazi, upataji wa kazi, kwa mfano tukiongelea issue ya filamu, unashuti filamu. Je, kwenye kushuti filamu watu watazamaji wanauliza, watakuuliza kwamba umesoma hujasoma. Hii filamu yako tunataka tuinunue kwa sababu umesoma hujasoma. Sidhani kama kwenye kusoma kwenye filamu kuna mata. Watazamaji hawajali sana mambo ya kusoma. Wanachojali ni creativity, unawapa ujumbe gani, unatengeneza filamu inahusu nini, unafanya, yani hawajali habari za kusoma ama yani inajiuza kutokana na creativity. Yani kikubwa kinachomata ni creativity. Kwa hiyo kwenye mambo ya kusoma kupata cheti ni kwa mtu ambaye amefocus sana kwenye kuajiriwa ama kutafuta ajira za serikali ama za taasisi fulani, labda unatoa ajira, unataka vyeti, hapo sawa, ama sponsorship za nje ama nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu mwenye target lako, you can do both. Unaweza ukasoma na ukawa na talent yako ya mtaani. Nadhani kwa watu ambao itakuwa ni vizuri ni kama mtu tayari ushajipata, labda una talent yako muone sasa umepata muda wa kwenda kuendeleza, hiyo pia ni sawa. Yani mtaani hakuhitaji cheti. Kwenye issue za filamu mtaani hazihitaji cheti kabisa. Yani ni just creativity, tengeneza kazi nzuri, fanya vizuri, shoot wasanii vizuri, then kazi imeenda, watu wameipenda, hawatakuuliza cheti, hawatakuuliza nini. Na hapo ndipo. So kuna changes kubwa zinazohitajika kwenye issue ya kufungua sasa milango kwenye mambo ya online, ili watu waweze kuuza filamu online, filamu ziweze kwenda, kwa sababu system imebadilika, mambo yameshabadilika, lakini Tanzania tumegoma kubadilika sasa kwenye kuswitch kwenda kwenye filamu. Kwenye music tushakubali, tumeswitch, tumeenda digital. Kwenye issue za filamu sasa hapo ndo kimbembe bado kipo, lakini soon najua mambo yatazidi kubadilika, maana teknolojia inazidi kukua. So mambo ya kiswitch yakaenda online, ndio watu wataanza kuona impact sasa za kufanya filamu. Mtu ataanza kuona sasa, unaweza hata mzazi ukamwambia bana naenda kusoma filamu akakuruhusu, kwa sababu asilimia kubwa wazazi wengi hawawezi kuelewa kabisa kama anaenda kusoma, wanataka usome udaktari, usome sijui nini, yani hawakuelewi kabisa unavyowaambia unaenda kusoma issue za filamu, na wakati ni issue zinazolipa. Yani asilimia kubwa vijana wengi wamejiajiri ama wameajiriwa kutokana na mambo ya filamu, mambo ya muziki, yani mambo ya art, artist, hizi vitu vya art ndio vinalipa sana. So asilimia kubwa wengi wameajiriwa kutokana na hivyo vitu. So kwa mtu ambaye anatamani akasome ama akafanyaje, ni vizuri kama mtu una passion, shule sikuzuie, kwa sababu jua kabisa shule haikutengenezi kuja kuwa director mzuri ama mtu wa video mzuri. Kwa hiyo make sure unapokuwa umepata labda chance ya kwenda kusoma shuleni na ni mtu mwenye passion, toka nenda mtaani, tengeneza creativity, shoot uzuri watu wanavyoshoot, fanyaje, tengeneza connection. Kwa hiyo issue nikiongelea kwenye connection hapo, kuna advantage kubwa ya mtu kwenda kusoma, kwa sababu kwenda kusoma pale pia unapata connection tu ya wanafunzi wenzako wale. Kwa hiyo unakuwa ni watu ambao mna mindset zilizoko sawa, wote mnasoma filamu, mnasaidiana. Kwa hiyo inakusaidia kufanya connection, na you never know kesho na kesho kutwa nani atakuwa nani. Kwa hiyo mnaweza mkapushiana. So ile connection ndio kitu cha muhimu sana. Connection ndio kitu kikubwa sana kwa shuleni. So hiyo ndio faida kubwa ya mtu anaenda kusoma, kwa sababu mnakutana labda wote pale ni wanafunzi, mnasomea filamu, hivyo mnashauriana, mnatiana moyo. Hicho ndio kitu kikubwa tofauti na watu walioko mtaani. Kila mtu aliyoko mtaani ana struggle kivyake, anapambana apate nini hivyo. Kwa hiyo ile teamwork kidogo ni ngumu. Na pia issue ya teamwork ni issue ambayo ni kubwa sana, kwa sababu unapoangalia filamu za wenzetu zinakuwa rahisi sana kushoot, zinakuwa rahisi kuongeza creativity, kwa sababu kazi nyingi wanakuwa wamepunguziwa. Kibongo bongo sasa hivi ukitaka ufanye filamu ni changamoto sana, kwa sababu kazi nyingi umeachiwa director. Cha kwanza uhakikishe wasanii wameact vizuri, wameongea vizuri, mtu anajiita director. Kibongo bongo mtu direct. Ukisikia director kibongo bongo ni mtu mmoja huyo. Siku hizi ndio wamekuja director mkoa wawili kibongo bongo, ila kuanzia zamani ukisikia director ni mtu anayeshoot, mtu anaye-edit, mtu anayeongoza watu wa filamu. Ukikosea anakuambia umerudia, sijui ukifanyaje, huyo ndo director kibongo bongo. Ndo nakuelezea sasa huyo director mwenyewe. Ukisikia mtu anajiita director bongo, ujue ni mtu mwenye hizo sifa 4 ama 5. Sifa ya kwanza, anashika kamera, anashoot, director wa bongo. Sifa ya pili, director wa bongo anasema watu umekosea, rudia, unaelewa, yani anahakikisha watu wameigiza vizuri. Sifa ya tatu, director wa bongo ana edit na kufanya color grading, kufanyaje, director wa bongo huyo. Then hivyo hizo ndo sifa za director wa bongo. So ni Kwa wenzetu hizi kazi zinafanyika. Issue ya light pia director wa Bongo inabidi ajue, anasimamia light, reflector nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi director wa Bongo ana mzigo mingi, yani anahitaji ahakikishe vitu vimekaa sawa. Wakati kwa wenzetu mambo ni marahisi. Kwa watu walioendelea teamwork imekuwa rahisi. Kuna mtu wa light kivyake, kuna mtu anayehakikisha our actors wameperform vizuri, kuna mtu anayehakikisha I mean kamera, kuna mtu anashika kamera ni mtu mwingine, so director anakuja kuwa ni mtu mwingine, kuna assistant director, kuna director, kuna director of photography ndo anahusika na kamera. Kwa hiyo kwa wenzetu teamwork, inakuta labda filamu moja inashutiwa na timu ya watu 30, watu 20 filamu moja. Kwa pale creativity lazima iwepo, kwa sababu kuna mtu anaye-edit mwingine, kuna mtu anayekuja kufanya color grading mwingine, kuna mtu anayekuja kufanya light anahakikisha vitu vimekaa, kuna mtu anakuja kufanya effect tu. So hiyo inasaidia filamu iwe na creativity nyingi, kwa sababu unakuwa huwezi kuwaza kazi ya mwenzako, kila mtu anawaza sehemu yake aimprove wapi. Kwa hiyo ile inakupa chance, inakupa muda mzuri wa kutulia, kurelax, kujua bado mimi na deal na kitu fulani tu. Kuna mtu wa sound tu anahakikisha sound imekaa fresh, iko perfect. So hapo ndo unakuja kuibuka sana makampuni, sijui Netflix, sijui Paramount, sijui na Disney. So hizi ni kampuni ambazo tayari zina production team. Bana, ukitukabidhi movie sisi tunafanya 1 2 3, ama wanaenda kutafuta movie wenyewe wakanunua, wanaishoot vizuri, wanaweka hivyo vitu vyao. Kwa hiyo haya makampuni sasa Bongo ndo hamna. Yaani makampuni ina maana angekuwepo angekuwa ni sifa kubwa sana. Ina maana hata mtu ukiwa na movie yako, bana, hii movie yangu uje nikawauzie labda kampuni X iko Bongo. Nikawauzia hii movie, wataishoot wenyewe, wataenda watauza, watapata kiasi fulani cha hela, ama watategea kiasi fulani. Kwa hiyo unakuta ile ni team kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. Sasa hiyo timu ingepatikana Bongo, ajira nyingi zingepatikana kwa vijana. Yani sijui nisemeje. Tatizo ni hiyo sasa, kutengeneza ile teamwork. Kila mtu ni director anakimbizana kivyake. Bana, mi director sijui nini. Ukija kwenye issue za picha the same, lakini at least picha ni kamera moja inahitaji mtu, unapiga picha zako nzuri, unaposti, unauza ama unafanya nini. Pia online business kwa mambo ya picha bado haijawa kubwa. Tanzania kuna chance nyingi sana za watu wa photography kupata market ya online, kwa sababu Tanzania ni nchi yenye vivutio vingi. Sasa imagine wazungu wanasafiri wanakuja kuangalia Simba huku kuangalia nini. Ni mtu ambaye ungeamua kutulia na kamera tu kama kwa mfano, sio kila mtu aende porini, mtu tu huko Dar es Salaam, lakini umeamua kufanya photography, ukaamua kushoot labda Kariakoo, watu wanabeba mizigo, watu wanafanyaje, kuna zile picha fulani zina create a story, zina trend, zinaenda mbali. Yani kuna vitu fulani ambavyo sio nisemeje, ukiuza hata online vina, nadhani watu ukiingia sasa hivi online ukasearch Kariakoo huwezi kupata kwenye hizo site za watu wanaouza picha, huwezi kupata kwa sababu hamna mtu alishawahi kufanya kitu kama hicho. Unaweza kukuta hizo picha zina demand, unaweza kukuta hizo picha labda watu wanahitaji wazione, wanataka waone Serengeti, wanataka waone sijui nini, lakini hamna mtu anayefanya hivyo vitu, hamna mtu anayeuza. Kwa still online business kwa Bongo, sijui nisemeje, sijui ni teknolojia, sijui ni hatujitambui, hata sielewi. Kwa hiyo tuna chance kubwa sana. Kwa mtu anayeona kwa biashara, anaona hii ni uwanda mpana sana wa soko, anaona Bongo kuna soko, bado kuna chance ya kufanya kitu. Yaani kwa mtu ambaye anafikiria mindset ya kibiashara, anaona Bongo bado ni open market. Unaweza kuanzisha biashara ya kuanzisha kampuni ya filamu, ukaajiri watu serious, ukapiga sana hela hapa Bongo. Nadhani watu kama kina nani hawa, kina Mohamed Dewji, yani Mo ama nani, watu wa Azam, kina Bakhresa, waliyafikiria wakaona Bongo kuna chance ya kuinvest kwenye mambo ya football, wakainvest, wameextract hela nyingi sana. Nadhani akitokea investor mwingine akaamua invest kwenye mambo ya filamu, akawa serious na production ya filamu kama alivyo serious production ya football, anaonyesha football live, anafanyaje. Mtu akiwa serious akainvest kampuni, atapiga mpunga mwingi sana, kwa sababu Bongo bado sana. Yani Bongo bado sana kuna open market kubwa sana, mimi naiona. Sisi tunahitaji sana watu wa hivyo. So all about kupata kazi na connection and teamwork, so kuna collaboration, kuna nini. So hicho ndio kinachohitajika kwa watu waliosoma, watu wanaenda kusoma labda chuo, wanaenda kusoma, wanakuwa na advantage hiyo kupata hiyo collaboration ya kufanyaje. So tofauti na watu wa mtaani. Kitu kingine ambacho ni kwa mtu ambaye atasoma mwenyewe sasa, kuna faida zingine za mtu kusoma mwenyewe. So cha kwanza ni kujikubali na kujitia moyo mwenyewe, kwa sababu unapokuwa unasoma mwenyewe ni kitu ambacho watu wengi hawakioni. Unajua kuna creative mind mtu unakuwa nayo, huwezi kumhadisia mtu mwingine, huwezi, yani unatamani kitu kitokee lakini hakitokei. Sio nikwambie, yani unaweza ukaambia bana watu labda una shoot kitu fulani unatamani kiwe hivi, lakini sasa kuelezea ile lugha wanakuwa hawakuelewi.
Kwa hiyo unapokuwa upo kwenye lock kama hiyo, unakuwa uko mwenyewe. Sana sana ni watu wanakuwa kwenye stress sana. Naelewa situation watu wanaopitia. Especially unakuta mtu hujasapotiwa, huna hela, huna nini, kwa ni changamoto sana. Unakuta kuna watu wengi, kama nilivyosema awali, watu wengi sana wanakuwa wanaingia kwenye madeni kwenye hizi, kwa sababu unaweza kukaa ukaona industry ya wedding ina hela sana, ngoja ninunue vifaa niende kwenye industry ya wedding nikapige picha nifanyaje, labda unaaminisha watu wengine wanachukua mkopo wanafanyaje, then unakuja kugundua unaingia loss kutokana na kila biashara ina market strategy yake. Kuna wateja uweze kuwajua mindset za wateja. Mimi kwa mwenyewe kwa experience niliyopitia nimefikia mpaka stage nimerealize kwamba hauhitaji vifaa vya bei ghali kuweza kuanzisha production, as long as uwe unajua unafanya nini, kwa sababu hata hahitaji kuwa na kamera kuweza kuanzisha production. Niamini mimi, hahitaji kuwa na kamera kuweza kuanzisha production. Kuna watu wengi watashangaa, lakini asilimia kubwa watu wanaofanya production, kwa mfano tukimchukua mtu kama anayefanya vizuri, mtu kama TG Omori. TG Omori hana hata kamera, hana nini, lakini kwenye background yake alivyokuwa anaanza, naye alikuwa na mindset anatamani nione kamera yangu nione na nini, lakini sio kweli. Huwezi, sijui kuna kamera ngapi, lakini kuna maagent wanafanya renting. Kama kweli una market, market itakutengenezea renting, sijui unaelewa. Unaweza kwenda, kwa mfano kama umepata mteja ana wedding, mmeshakubaliana bana nitakulipa milioni 3 kufanya wedding, japo hiyo hela pia ni nyingi sana kwa wedding za Bongo. Sema labda nitakupa milioni 1,500,000, hiyo ndio hela ambayo ni common sana. So nitakupa milioni 1,500,000, inabidi uwe mjue katika milioni 1,500,000 nitatoa labda 300,000 ya kamera, nitatoa labda 300,000 ya printing, nitatoa labda 300,000 ya kulipa watu kufanya kazi. So kwenye milioni 1,500,000 nitatoa 900,000, profit nitapata 600,000. Si unaelewa? Kwa hiyo inabidi umeshajua hivyo vitu. Kwa hiyo ukishakuwa umeshajua hivyo, umeshapata kazi, umefanya nini? No need wewe mwenyewe unaenda kuchagua gear, ni rent gear gani, nifanye nini. Kwa hiyo unakuwa na uwanja mpana wa kurent gear nzuri kutokana na tayari una budget. So hicho kikufanyi kwamba yani sio lazima uwe na vitu. Ni kama vile wewe ni mpishi mzuri, unajulikana wewe ni mpishi mzuri, tayari ushaanza kupata deal za upishi mzuri. Sasa haimaanishi kwamba ndio wewe una masufuria. Unaweza kuwa wewe umeshanipa kazi ya mimi kupika kwenye sherehe yako. Sio lazima niwe na sufuria langu. Yaani naweza nikaja nikapika, nimeazima sufuria, lakini msosi unaupata wewe. Wewe inakuhusu nini mambo ya mimi equipment? Yaani mteja hivyo equipment hazimuhusu. Kwa hiyo kuwa na equipment kwa mteja sio big deal sana. Cha msingi ni hiyo michongo, yani cha msingi ni hiyo michongo unaipataje? Uipate sasa michongo kuaminisha watu sasa. Kwa hiyo issue ya kumiliki, sijui unamiliki, nataka ninunue red, sijui nataka ninunue nini. No, that's not a big deal. Big deal ni product, unafanya kazi, make sure umepata hela, kwa sababu ili usiingie kwenye madeni, usio kuingia kwenye trap ya kusema nianze kununua vifaa, sijui nianze kufanyaje. No, kama una market, go and rent. Hiyo itakutengenezea pia nidhamu. Unajua nidhamu ya kazi inakujaje? Unafanya kazi zenye hela, hiyo ndio nidhamu ya kazi. Na pia ili watu wazidi kuheshimu industry yetu na industry ipande bei, usifanye vitu vya cheap. Don't go cheap kwa sababu una kamera, bana mimi nipige picha 5,000, nipige picha 10,000, sijui nifanye wedding 50,000, kwa sababu kamera ni yako. Unaamua kushusha, unaamua kuvunja bei. So hautaweza kumake. Siku kamera inaondoka ndio unakuja kurealize kwamba hivi kumbe kurenti kamera siku hizi ni laki, sijui ni laki ngapi. Kwa hiyo unakuta sasa umeshaingia kwenye trap ambayo ulikuwa hutakiwi kuingia. Kumbe ulikuwa unaweza kupiga hela nyingi sana kipindi una kamera yako, kwa sababu ulidharau. Sasa ukaanza kuweka anyway, sijui mnanielewa, sijui nisemaje. Lakini kuwa na equipment sio priority sana. Cha msingi ni market. Je, market unayo? Hicho ndio kitu cha muhimu sana. So hapo ndo kuna kuja kuibukaga wale watu wetu sasa, wale wakishua. Unakuta piece moja, piece kali ina market, alafu yenyewe ndio inachagua bana, mimi nimweke director fulani. Hapo ndo unapokuja kuona sasa kuna watu wanaelewa soko vizuri, watu wa market wanakuja kuwa juu yako, wanakuja kuwa mabosi zako. Mtu amepata mchongo wa tangazo la Vodacom huko, yeye ndo anachagua director nimweke nani. Amepata labda milioni 50, milioni 100, wamempa bana milioni 100, shoot tangazo letu tunataka 1 2 3. Yeye mwenyewe kaenda akawashawishi, wamekubali bana nataka 1 2 3. Yes, ndo anakaa anatafuta director. Bana wewe umecheki hapo director fulani. Wewe director nanili hapo. Nataka unishutie, nataka watu fulani fulani fulani, nikupe shilingi ngapi? Kwa hiyo bajeti yako yeye ndo anachagua sasa, yeye ndo boss. Bana mimi nipe milioni 3, nipe milioni 2, yeye ndo anaamua. Anakupa, akiona unazingua anaweza katafuta director mwingine akampa, kwa sababu mpunga anao yeye. Kwa Kwa hiyo si nisemaje. Kwa hiyo hao sasa ndo wanakuja kupiga hela. Yeye hana kifaa chochote. Yaani yeye hana kifaa chochote, ila ameshaielewa market, ameshaelewa industry inavyoenda. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda slow. Yaani kama kweli mtu una passion, mimi ni kwa mawazo yangu hauhitaji sana kwenda chuo, kwa sababu kama hauhitaji kuajiriwa na serikali, kama unahitaji ufanye creative, kama unahitaji uwe na kampuni yako binafsi, kama unataka uelewe industry nje ndani, hauhitaji kuajiriwa. Kwa sababu kama unataka kuajiriwa serikalini, kwenye media, kwenye nini, it's okay ukaenda ukasoma ukapata cheti. Lakini pia kwenye media unaweza pia ukaenda na ukaajiriwa bila cheti, kwa sababu tumeona asilimia kubwa hata ya mapresenter, asilimia kubwa ya mavideographer wanafanya kazi lakini hawajaajiriwa, hawana cheti, hawana nini, ni just connection na kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo sijaona bado, mimi kusema kweli sijaona advantage ya kusoma chuo, especially kwa Tanzania. Labda uende chuo tunaona kama filamu za India. India wana filamu moja kali sana. Kwa hata vyuo vyao ni very expensive. Nadhani ukienda kule kuna vitu vingi vya kujifunza. Hizo ndio vyuo vya watu wanaotakiwa kwenda kusoma. Kama kweli mtu una mindset kubwa ya kutaka kutengeneza vitu vyenye maendeleo, nenda Marekani, vyuo vya filamu vya Marekani. Ni hela ndefu, lakini najua ukitoka pale hautoki hapa. Unakuwa umeelewa vitu vingi. Yaani kuna vitu vingi watakufundisha, watakufungua, utajua figisu za marketing, jinsi ya kufanya hizo mambo ya filamu. Ni kuna advantage sana kwenda kusoma nchi za wenzetu than kusoma Bongo, sababu ukisoma Bongo utaajiriwa, yani sijui nisemeje. Unaweza labda kwenye shirika sio la nini, shirika sio la mazingira, unawekwa pale kama mtu wa habari tu, kwamba ikitokea kitu fulani utatusemea, uko Instagram utaposti kitu fulani, ndio hicho unaenda kuwa hivyo, kwamba una cheti cha filamu. Hayo ndo maisha ya Bongo. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili ya creativity, kwa mtu mwenye, sisemi elimu yetu, lakini imefikia stage mpaka sasa hivi nimeshaona vitu vingi vina trend huko. Unamaliza chuo lakini unaambiwa uende tena VETA. Sasa kabla hujaenda VETA, jamani, vitu vya kusomea ndo kama hivi. Soma tu YouTube, soma wapi, soma vitu vinaeleweka bana. Si yani no need kucomplicatisha, yani inahitaji kucomplicatisha mambo. Kama ni mtu unahitaji kweli kusoma mambo ya filamu, mwenye passion, nadhani ukitumia mtandao unaweza kusoma vizuri na ukaelewa vitu vingi, na ukijichanganya na watu. Sasa nenda connect na watu, jichanganye, nenda kwenye seminar, nenda kwenye nini, utajifunza vitu vingi, utaelewa vitu vingi sana. Pia kujitolea, kama hujawahi kufanya video, hujawahi kufanya nini, jitolee, fanya vitu for free, fanya, ndio unavyojifunza vile. Kwa hiyo unavyoendelea kufanya vitu, jifunze kwa kujitolea, tumia simu. Watu wengi sana wanashoot na simu, wanafika mbali. Nimeona hata kwenye YouTube huku asilimia kubwa za movies zinazotrend trend huko YouTube, za vichekesho za nini, watu wameshoot tu na simu. Kwa hiyo unaweza pia ukatumia simu yako kama mwanzo, hauhitaji kuwa na expensive gear. Jifunze editing, jifunze nini, shoot na simu, fanyaje hivyo, then utaelewa tu, mambo yatakuwa sawa. Connect na YouTube sasa hivi ziko nyingi zinafundisha mambo ya filamu, ikiwemo mimi mwenyewe. So unaweza kusubscribe, ukacomment, ukashare kwa mtu mwingine pia. Utaendelea kujifunza vitu vingi hapa vya mambo ya filamu, mambo ya picha, ushauri pia nitakushauri, japo ushauri wangu mwingine watu hawausupport, lakini 100% napenda kuongea ukweli, ambapo naona watu wengi wanaogopa kusema ukweli. So nitaongea ukweli kwa sababu this is my only platform ambayo naweza nikaongea ukweli na mtu asinifanye kitu wowote, mtu asinifanye kitu wowote. So hapa nitaongea ukweli kwa sababu I'm free to do this. So hamna mtu ananipangia kitu cha kuongea. So nitaongea ukweli ambao naona huu ni ukweli. Siwezi kukudanganya, siwezi kudanganya mtu. Then watu wanabidi wa realize kwamba before sijaingia kurekodi nasoma pia jamani, lazima nipitie, siwezi nikawadanganya. Kwa hiyo vitu vingi ninavyoongea 100% mpaka asilimia 700 huko ni vitu vya ukweli. So guys, please subscribe, comment, like, share. Tutajifunza vitu vingi sana, experience nilizopitia, nimepitia vitu vingi. So kuna mambo mengi ya kuongea, kuna vitu vingi vya kusoma na still tunaendelea kupitia. So I wish nitengeneze kama community fulani, tuwe tuna chat, tunafanyaje, tunapeana ushauri, tunasaidiana, vitu kama hivyo. So sijajua njia rahisi sana, lakini nadhani kuna namba ya WhatsApp hapo, nitaanzisha group, tutakuwa tuna chat, tuna share chochote, mtu ana mwenye maswali, mwenye nini. Kuna watu wengine wana uelewa mkubwa kuliko hata wa kwangu, kama wanataka tujoin tufanye nini, welcome. Mpaka next time, Reggie hapa.